Zimbabwe kwenye sekta ya madini ni ushirikiano wa kujengeana uwezo. Kwa sababu Zimbabwe, kama nilivyotangulia kusema, wao wamepiga hatua kubwa sana katika uwekezaji wa sekta ya madini kupitia wawekezaji wakubwa na ambao wanaingizia nchi yao mapato makubwa sana. Sitaki kumsemea lakini kwa sababu nilikuwa kule, wao kwa mwaka wanapata dola zaidi ya bilioni 12 kutoka kwenye sekta ya madini. Lakini kitu ambacho sisi tunajifunza sasa ni umuhimu wa sisi kama Watanzania na sisi kutafuta wawekezaji wakubwa, maana tuna kila aina ya madini nchi hii. Lakini na wao wanachohitaji kujifunza kwetu ni jinsi gani sisi tumefanikiwa katika kuilea sekta ya wachimbaji wadogo mpaka tukawatengenezea masoko ya kuuza na kununua tena, na tukawapangia utaratibu wa kuhakikisha kwamba hawapunjwi, maana kwenye kila soko bei elekezi ipo, na kwa dhahabu ni bei ya dunia ndio inaamua bei, na kwa madini mengine ni sisi kwa kutumia standards zilizowekwa za kitaifa ndio tunao waelekeza kwamba ukienda pale thamani ya madini yako ni haya. Kwa hiyo wao wanataka kujifunza hicho mchana huu, wakiwa na kusudi la kutaka kuja kujifunza kutoka kwetu jinsi tunavyoendesha sekta ya madini. Na pamoja na kwamba wao wana wawekezaji wakubwa, lakini wanaona kwamba sisi Tanzania tumepiga hatua kubwa sana katika usimamiaji wa uzalishaji, usimamiaji wa suala zima la utoroshaji madini, usimamiaji wa usafishaji madini, uongezewaji thamani kwa kuchenjua, na wanataka waje waone ni kwa jinsi gani sisi tumefanikiwa katika nyanja hiyo ya kuwakuza wachimbaji wadogo. Kwa hiyo tangu walipoingia hapa tumesha watembeza katika eneo la kwanza la miradi yetu mikubwa ya uwekezaji katika sekta ya madini, ambapo ni hapa katika hiki kiwanda cha kusafisha dhahabu kilichoko Mwanza, kinachomilikiwa kati ya serikali yenye asilimia 25 na mwekezaji wa ACME ambaye ana asilimia 75. Na kwenye kiwanda hiki amejionea jinsi ambavyo kiwanda hiki ni moja ya viwanda vya kisasa kabisa hapa Afrika katika kusafisha madini ya dhahabu, kuyaongezea thamani na kupata bidhaa zingine mbalimbali zinazotokana na dhahabu iliyosafishwa kama aina zingine ya metali kama lead au chuma. Na hivyo kabla hatujaendelea na ziara kwenda kuona masoko yaliyoko mikoa ya Geita, yaliyoko Shinyanga, na kuona migodi ya wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa, basi waliona kwamba wapate tu kupata taswira ya jinsi Tanzania inavyotengeneza mkakati mzima wa kuhakikisha kwamba mawe ambayo hayajachakatwa na kuongezewa thamani hayauzwi nje. Kwa sababu tunapouza madini ambayo hayajachakatwa, kuna vitu vingi, kuna byproducts nyingi zenye thamani ambazo tunazipoteza. Na yeye alishaliona hilo tu alipoona jinsi kiwanda kinavyofanya kazi. Kwa hiyo yuko hapa kwenye ziara ya kujifunza, na yuko hapa pia kwa sababu anajivunia kwamba Tanzania na Zimbabwe ni nchi marafiki. Tokea enzi kabla hao hawajapata uhuru, tulivyowabeba wapigania uhuru wa kwao mpaka wakapata uhuru. Na sisi tulipata fursa mwezi uliopita, mwezi wa 4, tulikwenda kule kwao kwenye mkutano wa jumuiya ya nchi zinazozalisha almasi ya Afrika. Mimi ndiye niliwakilisha Tanzania kwa niaba ya waziri, na tulijifunza mengi kwao, na wao pia wakasema wanataka kujifunza kwetu. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tuko na ndugu yetu hapa Dr. Kambamura ambaye amefuatana na hao wataalamu niliowasemea hapo, na yuko tayari kuongea na ninyi kwa lugha yetu ya Kiingereza ambayo pia ni moja ya lugha rasmi za taifa letu kama lugha ya kimataifa, lakini kwa wale ambao watahitaji.